Yes, hii hapa ni Kumekucha na sasa hivi ni wakati wa kumcheki nyota mtaa maeneo ya Tegeta Kibaoni, hapa hii barabara ya kuelekea Wazo Hill. So kuna mwanetu hapa ambaye anajishughulisha na masuala ya kubrand pikipiki, magari, branding tofauti tofauti kwenye maofisi ya mabiashara. Unahitaji labda kubrandia ofisi yako, huyu jamaa ndo harakati ambazo anadili nazo. So mimi nikawiwa bana, nije nipige naye story kidogo, ashare experience ya kazi zake, lakini nini ambacho kimemshawishi, anapataje faida na kwa nini ameamua kufanya hii kazi, au sio? So ungana na mimi, make sure tumesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kumekucha na umeturn on notification bell ili uweze kuwa unapokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. So ungana na mimi mpaka mwisho, na mwamba huyo hapa hivyo. Mzee
Ah, fresh.
kaka, mishe zinaendaje?
Bomba sana. Fresh kabisa.
Mbaya sana.
Ya, naam naam.
Kwa nini jina inaitwa Mbaya Sana? Kwa nini umeamua kuweka brand iwe Mbaya?
Ah, bwana, jina langu naitwa Mbaya Sana, ili sio kwamba kwa ajili ya ubaya, ni kwa ajili ya vitendo ambavyo nimevifanya kuanzia background nikiwa chali kwenye michezo, uchoraji na utendaji kazi na uwajibikaji, ndio maana nikawa mbaya sana.
Ndio maana ukawa Mbaya. Bana, fresh sana. Kazi zako zinaonekana mwanangu, tuache unafiki.
Yap, yap.
Ukiangalia kwenye madaradara mengi chata imewekwa pale, lakini sasa cha ajabu ni kwamba brand inabadilika bana. Kuna brand mbili sasa hivi zinachanganya watu.
Sasa
Unaona hii picha hii, hiyo ya Mbaya Sana, mwanzo ilikuwaga kama kikofia fulani hivi cha
ndio. Shaki soja ballet fulani.
kama nani, kama Che Guevara, ukabadilisha ndo kaja hapo.
Yes.
Sababu nini ndio ufanye badilisha?
Sababu iliyofanya nibadilishe kuweka ile ni kutokana na jinsi wateja wangu wanavyohitaji mabadiliko katika art. Kwa hiyo sanaa bwana inabadilika. Kwa hiyo katika masuala ya sanaa hautaki kung'ang'ania kitu kimoja. Nenda na jinsi ambavyo mtaa unataka.
Ndo uishi uende.
Mtaa unataka nini? Sasa ikatokea trendi, vijana wengi wanapenda ballet ballet, na mimi nikasema so kesi logo yangu hii nikibadilisha kidogo nikaweka ballet, je, itanipatia matokeo gani? Of course ilileta matokeo mazuri sana na mwitikio ukawa mkubwa upande wa wateja, wakaipenda logo ikaenda mjini zaidi.
Afu ukadili nayo.
Yep.
Okay, sasa Mbaya, unajua hii hapa inaitwa Nyota ya Mtaa.
Naam.
Na sababu ya mimi kudondoka hapa kwa sababu nimeona hayo mabango, pikipiki nyingi zina chata yako. Kitu ambacho mimi natamani, nadhani watu wengi pia wanaweza wakawa wanajiuliza, labda kitu ambacho labda kinamfanya mtu anakuja kwako. Unajua tunaongea brand, kwa mfano unaweka brand yako pale, chata yako, logo yako kwa mteja.
Ndio.
Ile kikawaida sinabidi mtu alipe.
Ndio.
Wewe kwako inakuwaje mpaka unamwekea hiyo brand? Anakuwa amelipa au unakuwa umempatia punguzo la bei?
Kwangu mimi ni kwanza inanitambulisha ile kazi yake ninapoifanya, ninaifanya kwa umakini mkubwa sana. In case kwamba ikitokea nimeharibu, wajue kwamba hii kazi aliharibu mwenyewe, mbaya sana mwenyewe. Nikitokea nimefanya vizuri, bwana hii kazi imefanyika vizuri, bwana ni wapi? Ni kwa mbaya sana mwenyewe. Kwa hiyo ile ni logo ambayo inawakilisha. Ni kama vile unavyoona tu TBS wameweka pale. Na wameweka chata yao.
Wameweka chata yao.
Kwa hiyo tayari hiyo kazi ina ubora. Sasa je, faida anaipata vipi mteja wangu? Akirudi tena akiwa na ile logo, namfanyia sasa pungufu ya bei.
Au unampa punguzo la bei.
Ya, nampatia punguzo la bei.
Sawa sawa.
Unaona?
Ndio faida atakayoipata.
Ndo hiyo ndo faida atakayopata yeye. Yeye cha msingi ni kutunza ile lebo.
Siku ya kwanza akija utamtengenezea kazi kwa bei ambayo umepatana fresh.
Yes.
Alafu unamwekea hiyo chata kwa makubaliano kwamba si ukienda ikichakaa ukija unapata kwa punguzo la bei.
Namwekea ile chata. Unapata kwa punguzo la bei. Kama ilikuwa ni kazi 50,000, basi atafanyia kazi 30,000.
Hii biashara nimeipenda hii.
Ya, karibu sana.
Okay, nashukuru. Wateja wako wakubwa ni watu gani? Ni watu wa aina namna gani?
I say kwa kazi yetu hii, mimi bwana, focus yangu kubwa, wateja wangu wakubwa sana ni bodaboda na bajaji.
Bodaboda. Bodaboda na bajaji.
Hawa ndio watu ambao asilimia kubwa sana wanatuweka mjini.
Au ndo Yaani tuseme ndo goli lako hilo.
Ya, hao ndo walengwa wangu.
Sawa sawa. Na utaratibu wa kazi ukoje?
Ndio.
Labda wao wakija hapa mara nyingi unadili nao vipi? Una ushauri ambao unawapa kwenye kazi? Mtu anaweza akaja na design yake kwenye kichwa, lakini wewe unamshawishi vipi sasa labda ili uweze kupata kitu kizuri?
Okay. Sahihi kabisa. Kwanza namsikiliza mteja anataka nini. Baada ya pale naangalia, je, chombo chake kile, pikipiki au bajaji, kipo katika mazingira gani ya kiafya. Sasa lazima tuzingatie afya ya bajaji, ya chombo.
Ya kiafya, quality.
Ehe. Bwana, kama ni pikipiki au bajaji ni mpya, hapo sasa tutaweka touch zetu kwa ni ndogo sana, ziwe smart, simple afu smart.
Sawa. Okay, mimi nimekuja na bajaji yangu kukuu au pikipiki yangu bani imechakaa sana, nataka ipigwe branding itoke hapa kama mpya, inakuwaje?
Sawa. Pale kwanza tushaangalia chombo chake bwana, hichi chombo bwana ni kukuu. Ili kiweze kipendeze na king'ae, basi inabidi sasa tubadilishe bodi nzima.
Bodi unaibadilishaje?
Bodi yote. Kama rangi ilikuwa ni blue, basi sisi tutarudisha blue ambayo itakuwa inang'aa kama ile ya mwanzo, au basi tutabadilisha rangi.
Unapaka au kwa stick?
Tutatumia sticker.
Wacha bana,
Ya sticker na michoro mbalimbali ambayo itawekwa pale. Asilimia kubwa inatakiwa iwe na rangi rangi nyingi sana ili ipendeze.
ili ikitoka inakuwa kitu
Ya, inakuwa kitu OG.
sawa sawa.
Kama unavyojionea vijana kama ndo wale pale wanazidi kusogea, au ndo walengwa.
Vijana wanaingia, hao ndo matajiri.
Ya, au ndo matajiri wetu bwana.
Na hapa hivi una vijana wangapi ambao unasaidia nao?
Kwa sasa hivi bwana na vijana watatu.
Watatu. Wote wanapata hela kupitia kazi yao
Ndio. Yaani wote wanapata kipato chao. Hapa sisi kwetu kila siku ni mwisho wa mwezi. Ya, ni mwisho wa mwezi.
kila siku, yaani asubuhi mwanzo wa mwezi, jioni mwisho wa mwezi.
Ehe.
Yaani asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi, ndio shughuli zako zinaenda.
Ndio mwisho wa mwezi. Kabisa yani.
Na ipo siku labda biashara inakuwa mbaya.
Yes, ipo. Siku hazilingani.
Ni msimu gani ambao una enjoy sana? Ni miezi gani ambao labda biashara yako inakuwa ni nzuri zaidi?
Mimi kiufupi bwana namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Biashara yangu miezi yote kwangu ni mizuri, lakini wanasema riziki mafungo saba.
Mafungu saba inakuja kwa mafungu
Yes. Kwa mafungo kuna kipindi utapata katika ile mafungo ya siku saba. Basi kuna siku unaweza kupata mna hata 5, 4. Yes. Kwa mimi nashukuru Mungu. Nikikosa kosa sana pale angalau naweza nikaondoka hata na laki angalau kwa siku moja.
kwa siku moja. Sawa. Ni kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kufanya biashara?
Yes. Mimi bwana, cha kwanza nilipotoka masomoni nikaja mtaani yes, nimesoma.
Au umesoma kwanza? Tulia sasa hapo, twende kwenye elimu. Una elimu gani kaka?
Ndio. Bwana, mimi nimesoma degree, nimemaliza degree mwaka 2018. Ni special education.
Degree ya nini? Mwalimu.
Yes.
Sasa mwalimu na hizi harakati. Sasa hapo inabidi tukae sana. Hapo inabidi watu wajue ilikuwaje sasa.
Sawa sawa.
Yaani kwamba umesomea degree ya ualimu tangu 2018 mpaka leo tunaongea ni 2024, unafanya hizi harakati hapa.
Ndio.
Kuhusu mambo ya ajira vipi?
Kuhusu mambo ya ajira bwana, nashukuru kwamba Mheshimiwa wa awamu ya 4 kuna baadhi ya maneno alikuwa anasema, bwana we kama ni msomi hakikisha tumia hiyo elimu uliyoipata kutengeneza ajira kwa watu wengine.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa mimi nikaona bwana, sawa, mimi ni I'm professional teacher, lakini I'm artist by nature.
Yaani wewe ni mwana sanaa.
Eh? Yes, nikasema mimi bwana, mimi mwana sanaa bwana kutoka kitambo, kwa nini nisijui na sanaa?
Ukaiacha sasa hapo.
Nikaacha professional yangu ya ualimu, tena ualimu ni special education na dili na wanafunzi wasioona, wasiosikia, ni special needs, special education.
Oh, ni special needs.
Nikaiacha, nikabidi niingie mtaani niangalie vijana wanafanya nini. Nilichoangalia vijana wanafanya nini, nikasema okay, wanafanya 1 2 3. Basi mimi kama msomi basi naenda kuinvest hapa hapa ambako kuna vijana wanafanya hicho kitu, lakini katika tunasema kwamba kisasa zaidi, kitaalamu zaidi. Nikachukua teknolojia nikatia katika zile kazi ambazo nilikuwa nafanya loko, basi mimi zikanipushi.
Kwa wewe ni katika sanaa, wewe ni mbobezi kwenye uchoraji au kwenye
Yes, mimi bwana nimebobea katika uchoraji. Yeah.
na design?
I'm good artist by the way and a good designer.
Wewe ni designer, ni mchoraji mzuri.
Yeah. Yeah, yani swala la art very wide.
Unajua.
Ninafahamu art.
Kondo ikakutoa sasa ikakuleta huku, maisha yanaenda.
Yes.
Okay, ni changamoto gani ambazo unazipitia kwa wateja wako?
Changamoto tunazozipitia katika wateja, changamoto zipo. Cha kwanza, mimi nafanya kazi na vijana wa bodaboda na bajaji. Asilimia kubwa wa watu Kiukweli ni wahuni. Kwao ni wahuni.
Asilimia kubwa sawa,
Kwao akija hapa hata lugha anayoitumia yani kiukweli sio ya kistaarabu. Kwa hiyo itanibidi na mimi sasa na mimi nivae uhusika wao ili twende sawa.
ili uweze kwenda nao sawa sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo changamoto bwana ni hivyo, lugha zao nyingi sana ni da. I say ni uwezo kaziongea hata hapa mbele za watu yani.
Matusi mengi, maneno ni mengi.
Maneno ni mengi. Alafu changamoto nyingine ni kazi ambao unafanya kazi na vijana ambao yani ni vigumu sana kulizika. Unaweza kumfanyia kitu hapa mpaka hapa makubaliano, lakini mwenzako akwambia bado sijaona bwana, niongeze na hapa, niongeze na hapo.
Kwa ushawahi kutengeneza pikipiki, labda mtu amekuletea bana, naomba unifunikie cover yote kila kitu na nini, na ukakamilisha, afu baadaye mtu akaja akaignore ile kazi ambayo umeifanya
Yaani mwisho wa siku anakwambia sawa imependeza, lakini kwa nini usipige na hapa na hapa? Kwa hiyo anakuongeza kazi nyingine bila pesa.
bila hela?
Kwa hiyo ndio changamoto. Yep.
Eh bana, noma. Harakati zingine ambazo ukiachana na hii kazi, labda unatamani kuja kufanya harakati gani?
Kikweli tofauti na hii labda mimi napenda kiukweli niwe mwanasiasa. Napenda niwe mwanasiasa.
Siasa.
Yeah.
Kwa nini unapenda uwe mwanasiasa? Kwa nini umechagua huko kaka?
Kwa sababu
Unajihusisha lakini na siasa sasa hivi,
sijihusishi na siasa, lakini natarajia mbeleni ikishafika muda mwafaka nitaingia kwenye siasa.
lakini unatamani wewe nyumbani kwako, labda katika background ya familia kuna mtu ambaye anajihusisha na siasa?
Hapana, nadhani nitakuwa mimi ndo wa kwanza.
Kwa nini unawiwa? Kwa nini una hiyo passion?
Kwa sababu wanasema kwamba kiongozi,
Uongozi
uongozi, yani uongozi kwanza unatoka ni kuanzia ndani.
ni wito.
Hata kabla ya wito unaanzia ndani.
Ndani.
Ehe, unasema bwana mimi nafaa kuwa kiongozi. Kwa sababu gani? Wakati niko chuo nilishapewa uongozi, yani nilikuwa ni waziri wa michezo. Niliperform vizuri sana.
Ulikuwa waziri wa michezo wa chuo.
Wa chuo.
Kwanza chuo umesoma chuo gani?
Inaitwa Sebastian Kolowa Memorial University, kipo Tanga, Lushoto.
Na umesomea Lushoto.
Kwa Wasambaa huko, Magamba.
Hatari sana mwanangu.
Yes.
Yaani kwanza mimi nimekuwa kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba nani elimu ambayo unayo na kazi ambazo unazifanya. Kwa kweli inabidi vijana tupambane, yani tusiwaze sana kuajiriwa.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Umesoma, unaona kuna sehemu kuna opportunity unaweza kufanya, wekeza kwenye opportunity ambayo umepata, pambana utoboe, maisha yaenda, au sio mwanangu?
Yeah. Sahihi kabisa.
Shughuli zinaenda vizuri.
Sahihi.
Ongea na wateja wako sasa.
Sawa sawa.
Unazungumza na wateja wako hapo tufunge au unasema?
Sawa.
Yeah.
Nashukuru kwanza kiukweli kwa kuja kututembelea sisi hapa, maana ni media chache sana ambazo zinaweza zikajitolea.
Ni kweli mwanangu.
Kwa mimi kwanza nawapongeza na nashukuru sana kwa kuja kuonesha kwamba huku mtaani tunaishi vipi, mtaani kuna fursa gani. Of course nashukuru sana. Karibu sana kwa wakati mwingine.
Pamoja sana mwanangu.
Sawa sawa.
Yaani hapa ni kwa sababu wewe ni nyota wa mtaa, kwa sababu mabango ni mengi sana kwenye daladala, mabango ni mengi sana kwenye pikipiki.
Sawa sawa. Yeah, almost yani daa nzima, ukanda wa Dar es Salaam wote huu.
Huu ukanda ni kama unaushika. So hauwezi kusema eti kwamba unaweza ukakwepa, lazima watu wajue okay, mbaya sana ni nani, watu wakujue, kwa sababu wanaweza wakawa wanajua hizo logo wanaziona na nini, lakini hawajui labda wewe umefanya nini na nini na nini.
Yeah, wote yes.
Umeona kama hivyo umeelezea, watu wanaweza kushangaa wewe mtu umesomea una special education kwa watu maalum, makundi maalum.
Sawa. Special education. Ndio.
Watu kama ninyi mnahitajika sana kwa sababu yani kwanza sijui kwa nini wewe hutaki kuajiriwa. Inabidi haijakuletea noma hata kwa familia labda wazazi.
Wazazi mwanzoni walilalamika, vipi mbona hatuoni ukiomba kazi, lakini mwisho wa siku wakaja wakaelewa nini ninafanya. Baada ya kuona sasa matokeo.
Ndio hiki hapa.
Au mimi sikuongea, nikamwambia mtaona vitendo. Siku zote vitendo vinaongea kwa sauti kubwa kuliko maneno.
Kuliko maneno ya sure.
Yes. Sasa hivi tumeanzia huku chini, lakini sasa hivi tumeshafikia level kubwa. Tunafanya large format printing.
Right.
Large format printing. Mabango makubwa tunafanya hivi vya ofisi, unaweza kuona ni ya kawaida lakini inatoa kazi kubwa.
Inashusha. Nakubali.
Yep.
Eh bana, hakunaga jambo ambalo lina mwanzo na likakosa mwisho. Mimi hapa nimetia nukta. Make sure subscribe kwenye YouTube channel yetu na umegusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu, au sio? Nyota wa mtaa tumefunga hapa, mbaya sana.
Yes.
Lakini pia labda kwa watu ambao wanadili na haya mabango labda ya biashara au deal nao.
Nadili nao. Yeah.
Okay, basi kama una biashara yako icheki mwanangu. Mbaya sana Instagram unatumia?
Natumia Tony Fred mbaya sana decoration.
Safi sana.
Yes.
Kodi zimeeleweka. Pamoja sana mwanangu.
Kabisa.
Umetisha sana.
Shukrani sana.
Poa.
Sawa sawa.